La tabhathu an LAYLATUL QADR baina a'midati almasajid, usitafute LAYLATUL QADR kwa kwenda kufanya ziham peke yake katika nguzo za misikiti, ukaona kwamba lau kama utafukaa hivyo utajaliwa kuipata LAYLATUL QADR peke yake. Hapana, ndugu yangu katika imani, ibhathu LAYLATUL QADR, ibhathu anha fi ridha al-ab wal umm, lakini itafute LAYLATUL QADR kwanza kwa ridhaa ya wazazi wako wawili, kwa sababu ridha walidaini ridha Allah azza wa jalla, kwa sababu kuridhiwa na wazazi wawili ndio ridhaa unaipata ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tafuta kwanza kuridhiwa na wazazi wako, ima baba ima mama au wote wawili, ili Allah akujalie wepesi wa kuipata LAYLATUL QADR. Lakini vile vile ndugu yangu katika imani, moja ya sababu ya kuipata LAYLATUL QADR ni silatul rahim, unga udugu, usiukate udugu, unga udugu ili uweze kuipata LAYLATUL QADR. Lakini vile vile it'amul masakin, kuwalisha masikini ambao wanahitaji. Huwezi kuitafuta LAYLATUL QADR umeshiba, hali ya kwamba ndugu zako jamaa zako hawajui wanakula nini. Vile vile kiswatul ari, kumvisha yule aliyekuwa uchi, wa kafalatul yatim, na kumsimamia kwa kumpa yule mayatima ambaye kapotelewa hana baba, ambaye anaweza akasimamia majukumu yake, wa musaadatul maridh, na kumsaidia mgonjwa. Haya yote ukiyafanya ndugu yangu katika imani, moja kwa moja inakuwa sababu ya wewe kupata LAYLATUL QADR. Na vile vile kuusafisha moyo kutokana na husda, chuki, roho mbaya. Haya ukiyafanya, Allah subhanahu wa ta'ala anakuwafikisha kuweza kuipata LAYLATUL QADR. Lakini usahau ndugu yangu katika imani, al-iqla' ani dhanb fi dhamairikum qabla masajidikum, kujivua kutokana na madhambi ambayo ulikuwa nayo na yale ambayo wewe unayahisi kwamba utakuja kuyafanya mbele yako. Jivue na ulete toba iliyokuwa ya kweli kabla hujaenda msikitini. Hakikisha haya yote umeyafanya ili Allah akufanyie wepesi kuweza kuipata LAYLATUL QADR. Allah atujalie mimi na wewe tuwenye kupata usiku huo wa LAYLATUL QADR.
MAHAASIN TV, pata kujua wema wa Uislamu.